Vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series mbalimbali kutoka katika chaneli hii. Mbele yako tuko na Sister Eva pamoja na Sister Frankie, eh? Bila shaka niko sahihi, eh?
Brother Frank, brother.
Yeah, brother, not sister, na brother Frankie.
Yeah. Yeah.
Bwana ni kuteleza tu kwa ulimi bwana. Unavyoona hapa bwana, wako na furaha zote, lakini ni mtu na dada yake, si ndio hivyo eh?
Yeah.
Ni mtu ni
No, mtu na mke wake nao sasa hivi.
sawa, lakini unajua kama mtu na dada yake au sio?
Yeah, she's my wife.
Eh?
Yeah, sasa hivi mke wangu.
She's your wife.
Yeah.
Yes bwana. Ndio, ni familia mpya hii bwana. Hawa ni mtu na dada yake, lakini sasa hivi ni mtu na mke wake bwana. Najua naweza ikakushangaza kidogo, lakini utakwenda kuiangalia mbele mwenyewe na utakwenda kujua mbele. Mimi bwana, nilipokuja kuishtukiza hii bwana, kidogo imeniletea kimoyomoyo, alafu nikapata kama ngoja nikapate kwanza nianze kuchunguza niweze kuelewa vizuri, na mara baada ya kuelewa nisiwe mchoyo, niwaletee na nini. Mpo poa lakini
Ah, fresh kabisa.
Tuko poa
shwari kabisa.
Yeah.
kabisa.
Sister Eva, niambie.
Eh, fresh.
Shwari.
Shwari, karibu.
Mzuka.
Mzuka mwingi tu.
Nakuona bwana huko ndani kwako fresh kabisa na mdogo wako.
Usiseme hivyo, unakosea bwana.
Ni nani sasa, nani yako?
Wazungu wanakuambia my hubby.
Your hubby.
Yeah.
Brother Frank.
Yeah.
Nakuona uko comfortable kabisa.
Yeah.
Mambo mukide mukide. Okay. Mimi ninavyojua nyie ni mtu na mdogo wake. Na kabla ya kuja hapa nimeweza kuchunguza katika sehemu mbalimbali kwa majirani nini katika kupata ule uhalisia fununu. Nikaambiwa kweli nyie ni mtu na mdogo wake wa tumbo moja kabisa. Lakini nimekuja hapa naambiwa ni mtu na mume wake. Na nilivyorudi tena kuchunguza kwa majirani tena kwa mara ya pili, wananiambia hivi hivi tena mtu na mume wake. Mimi napata mkanganyiko, nashindwa kuelewa hapo sasa hivi.
Tatizo moja ng'ombe kitu. Majirani lazima upate cha kuongea. Kwani hujawahi kuona kwamba mtu ana mahusiano na mamake? Eh.
Nimeona lakini nadra sana.
Sasa ndugu mtangazaji, kati ya mahusiano ya mtoto wa kiume na mama mzazi na mtu na dada yake, vipi vina nguvu na vipi vizito?
Hii ni dunia bwana.
Ndio nakuuliza.
Sasa Sister Eva, hebu niambie kwanza, huyu ni mdogo wako parefu eh?
Ehe.
Bila shaka umecheza naye kabisa.
Na naweza nikakukatisha. Hebu toa ile kauli ya kusema mdogo wangu. Basi mpe hata heshima yake, mwite hata Mr. Frank.
Okay, huyu ni Mr. Frank eh?
Yeah.
Na vipi mahusiano yenu yameanza wakati wa ukubwa hivi hivi au ilianza wakati wa utoto ile kucheza kombolela kombolela nini?
Ukubwa wetu hivi na mimi nikiwa niko kwa mume wangu.
Ukiwa kwa mume wako? Ese kama inanichanganya, na maana wewe tayari ulikuwa umekwisha kuolewa mwanzoni kabisa.
Hey. Nilishaolewa kabisa. Sema kilichonifanya mimi nitoke kule ujue ni nini? Mume wangu maisha yake yalikuwa mazito, ujue zero.
Zigo.
Zero kabisa, sifuri.
Zero.
Na msaada mkubwa ulikuwa kwa huyu kakaangu, lakini sasa hapa katikati kuna mambo kidogo yaliingiliana. Unaelewa?
Yes, hapo nakupata vizuri.
Na nikisema mambo kidogo yanaingiliana, wewe ni mtu mzima, lazima uelewe. Mambo ya Kiswahili yaliingia ndani yake.
Okay, chakupata. Kwa hiyo ina maana wewe ulikuwa kwenye mahusiano huko kwenye ndoa na mume wake, na Mr.
Ndio mume wangu
Frank hapa mdogo wako alikuwa bado.
alikuwa naye mke anaitwa Love.
Na alikuwa na mke naye.
We.
Kwa ilikuwa 50 kwa 50.
Yeah, 100 kwa 100.
Vipi naye familia yake ilikuwa block kidogo?
Maisha anayo si ndugu yangu, lakini sasa badala ya mimi sasa kuondoka kule kwa mume wangu, ilikuwa mimi kuna vitu ambavyo nilivifanya. Unaelewa, sitaki nikaongea sana nikatrendisha sana, unaona, ila kuna vitu kidogo vilikuwa vimeingiliana, mambo ya kiuswahili mpaka ikapelekea kati ya Eva na Frank wakawa kitu hiki kitu kimoja.
Sasa kimoja. Eva alikuwa ni mkeo Frank eh?
Ah, no, Eva
Mke wake ni Love.
Na Love.
mke wangu mimi ni Eva huyo hapa.
Eva huyu sasa hivi.
Yeah. Love nimeshaachana naye.
Alikuwa ni mkeo lakini.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa umemwacha mkeo ukaamua kuja kumwoa sister yako.
Yeah.
Na you are comfortable.
Yeah.
Sure.
Hamna kitu chochote ambacho unahofia hapo.
Angwambie kitu mtangazaji.
Yes, yes.
Kwa sababu gani? Kwamba mimi nilivyokuja kwake nilikuwa na sababu zangu binafsi ambayo ikapelekea mimi kuwa na nini Mahusiano na Frank.
Yes. Na mahusiano na Frank, yes.
Unaelewa? Na kwa sababu hata Love mwenyewe hajazaa naye. Unaelewa? Na mimi nilivyomkuta Love, unajua kama nikiwa ukitaka jambo lako liende lazima ufanye figisu figisu ili yule mtu ulomkuta aondoke ujue. Nikafanya figisu figisu yule akaondoka.
Akaondoka.
Yeah.
Na
Alivyoondoka mimi nikawa niko na Frank. Lakini kadri ninavyokuwa na Frank maisha yanazidi kunyanyuka tu, yanazidi kunyanyuka mpaka tukawa tunaanza kumiliki hadi gari. Hivyo maisha yananyanyuka tu, yananyanyuka. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kuchanganyikiwa.
Sasa unapofanya vitimbi, unamfanyia vitimbi wifi yako ili wewe uweze kumchukua kaka. I say, Mr. Frank, ulikuwa ukivitambua hivyo vitimbi ambavyo Sister Eva hapa alikuwa akimfanyia mkeo Love?
No, mimi ninachotambua kuwa mke wangu Love ndio alikuwa anamfanyia vitimbwi sister yangu Eva.
Sister yako Eva.
Yeah.
By then alikuwa ni sister.
Yeah, by then alikuwa ni sister, lakini now
Na this time ni your wife, your beautiful wife.
yeah, my wife. Yeah.
Na I say, sawa. Mara baada ya kujua sasa hivyo vitimbi ambavyo alikuwa akimfanyia, wewe ulifanyaje? Ulichukua jitihada gani?
Jitihada ambazo nilichukua ndo kama hivyo sasa, mpaka sasa hivi hatupo pamoja, na mpaka sasa hivi nipo pamoja na Eva, na tumeshaweka mipango sawa thabiti kabisa, na harusi yetu itakuwa ni kabambe, na tunaweza tukafanya harusi na hatutotaka mchango wa mtu yoyote.
Kabisa.
Yeah, hatutotaka mchango wa mtu yoyote kwa sababu ni harusi moja ambayo natarajia itakuwa ni kubwa kuliko zote duniani, na itakuwa ni ya tofauti na maajabu. Yeah.
Kwamba mnajitosheleza kiuchumi nini?
Yeah, sure.
Hata mimi naona bwana.
Yeah, sure.
Naona bwana. Sawa. Sister Eva, kweli harusi yenu itakuwa imejitosheleza kabisa kiuchumi na hamtahitaji support ya mtu mwingine according to Mr. Frank hapa ambayo ni mumeo kwa sasa hivi.
Na ndio maana
Lakini vipi kuhusiana majirani, wanatambua hili swala ambalo mnafanya nalo? Vipi kuhusiana ndugu? Vipi kuhusiana wazazi, wanatambua hili?
nikwambie kitu, hata kama wanatambua labda watatambua kupitia Love.
Yes.
Kwa sababu kwamba hili jambo unajua kwamba hivi, unajua kwamba hata wazazi wananunuliwa kwenye jambo kama hilo eh?
Yeah.
Kwa hiyo kwamba hata wale wasipofanya chochote, wasipokuja, hata kama wakitambua kitu wakashindwa kuja, tunaweza kwenda kununua watu kwa sababu hela tunazo. Hata ndugu ananunuliwa.
Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba wazazi hawajabariki swala hili.
Yeye nakwambiaje, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hawajatufuata kutuambia kwamba sisi tumesikia jambo hili na hili na hili, unaelewa?
Yeah.
Labda katika mioyo yao nao wamefurahia, huwezi jua.
Yeah, sure.
Kwamba sio kusema eti hata kama wanalijua, wanalitambua, ujue Love hawezi kukaa kimya hivi hivi.
Yes.
Lazima atawafuata wazazi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hata kama kitu wanalitambua, endelee kutambua tu, lakini mimi yule mwanaume kilichobakia mimi kwangu kufuata talaka tu. Na siku sio nyingi na una uwezo wa kwenda kuifuata hiyo talaka.
Yule kwa yule mumeo wa kwanza kabisa.
Ehe.
I see.
Kwa sababu hata mapenzi naye tena sina.
Na sasa hivi wewe mwili wako uko vizuri kabisa, roho yako, nafsi yako iko vizuri kabisa kuona kama
Tena imekaa yani mstari namba 1, kwa sababu mambo yetu yanazidi kunyooka. Yanaenda kwa kitu ambacho tunachoendelea kila siku mnavyokifanya, mambo yanaenda.
yanakwenda. Yanaenda. Okay, kuna kitu ambacho huwa kinakuwepo hapa mara nyingi kuangalia watu wengine wanasemea nini kuhusiana na mahusiano yako wewe. Watu wanayokuzunguka wanasemea nini sasa kuhusiana na mahusiano yenu ninyi, tukichukulia ile Kiswahili ya kawaida tu.
Kuna msemo mmoja unasemaje? Ukitaka kufanya lako usiangalie vya pembeni. Unaelewa? Ili yako yaende, endeleza na mipango yako. Lakini ukiendelea kusikiliza ya watu, vitu havifanyiki.
Yeah.
Kwani mtu anavyoenda kutembea na mamake anaenda anawaambia majirani kwamba leo nimetembea na mamangu.
Okay, sawa. Hapana. Hapana.
Si anafanya ili jambo lake liende.
Okay, sawa sawa.
Basi watu wache jamani, si tena mtu wache. Mtu wache.
Na Mr. Frankie hapo unaweza kuambiaje watu hapo, labda wale ambao wanawachunguza labda vijiweni, masela nini?
In short napata tabu, nimepata tabu kidogo kwa mpaka ofisini, wafanyakazi wenzangu wanashangaa, wanaona kitu cha tofauti nakifanya, lakini mpaka sasa hivi na imani na naona mabadiliko, wameshazoea na tayari wameshaingia kwenye mfumo.
Yaani ya kana kwamba yani wanasubiria tu siku ya harusi, wanasubiria kadi za mwaliko, mambo yaende.
Washaingia kwenye mfumo. Mambo yaende. Bwana, mimi mwenyewe hiyo kadi nitaiomba moja bwana.
Usijali, usijali, usijali utapata.
Okay, ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu bwana, huyu ni mbele yako ni Sister Eva pamoja na Brother Frank ambao walikuwa ni mtu na mdogo wake zamani, lakini this time wanaishi kama mtu na mke wake, na ni moja kati ya mazungumzo ambayo tulikuwa tukizungumza nao hapo awali. Sister Eva, sasa hivi bwana, natamani tuweze kujua kitu kimoja kwanza. Utupe short story, mlianzaanzaje? Nani ambaye alimuanza mwenzie na mambo yalikuwa kuwaje mpaka mnakuja kufikia katika kuitwa mke na mme, kutokea mtu na kakake. Twende sasa.
Oh. Yaani picha lilivyoanzia hata sijui nisemeje.
Sema hivyo hivyo.
Ila nikwambie kama ukitaka kufanya kitu chako lazima kifanikiwe.
Yes.
Kwa sababu mimi nilikuwa na mambo ya Uswahili. Kuna ule Uswahili ambao mimi nilishauandaa kwa ajili ya hicho kitu. Unaelewa? Kwa Uswahili ule mimi nilivyouandaa, tukaja tukakutana kwenye pombe.
Kwenye pombe.
Ehe. Unaona? Lakini mimi tayari nishakanyaga hapo nyumbani kwake Frank. Unaelewa? Kwa zile pombe tulizokunywa ndio siku ile ile, na kuna vitu nikawa nimemfanyia, nimemnyunyizia, ndio toka siku ile akaanza akawa na ile roho ya kumkataa Love.
Kana roho ya kumkataa Love.
Ehe.
Okay, sawa. Kwa hiyo kumbe wewe ulikuwa ukimpenda huyu mtu toka zamani.
Mimi naweza kusema, siwezi kusema toka zamani, ila kutokana na mambo ambayo nilikuwa nayo kwa mume wangu, ili mimi mambo yangu yaende, kuna mtu akanipeleka kwenye mambo ya Uswahili, labda niseme hivyo ndio utanielewa. Unaelewa? Kwa nilivyokuwa kwenye yale mambo ya Kiswahili, nikapewa dawa ili mambo yako yaende, toka na kaka yako. Unaelewa?
Na unayasema mbele yake yeye hapa.
Mimi siwezi kusema mbele yake, yeye kama ananisikia sasa hivi hawezi, sio akili yake. Ataelewa vipi sasa? Hiyo sio akili yake. Hamna chochote anachokitambua.
Frankie anakwambia sio akili yako.
Yeah.
Au mnatuchota tu akili.
Yaani mapenzi tu.
Kwamba tayari mmeshapata hela sasa hivi. Kumbe au yawezekana Frankie naye ilikuwa tamaa yake kupata pesa sasa.
Hela sio kama haya, na hela anazo zilikuwepo, lakini sasa hivi ndo zimeongezeka.
Atakuingiaje sasa wewe? Sasa si naye alikuwa anataka muwe matajiri. Sasa saizi ushamwambia siri ya utajiri, sasa atafanyaje sasa?
Utajiri ndio huo, kama huo tushaupata.
Inabidi tu aendelee hivyo hivyo ilivyokuwa.
Sasa umenichimba sana, ukataka mpaka ni trend, yani nishakutrendishia ndugu mtangazaji. Yaani wewe shuhudia tu hiyo siku ambayo utakayokuja tukakupa hiyo kadi. Yaani mimi natamani hata Love na yeye awepo, na nitamtafuta.
Awepo. Okay, sawa. Nataka kujua mara baada ya wewe kusababisha vitimbi, huyu kaka yako aliyoko mbele yetu akaachana na mke wake, wewe ukaamua kwenda kuziba lile gap. Wifi yako ambaye alikuwa anaitwa Love, ambaye alikuwa ni mume, ni mke halali wa mtu huyu Frankie, alienda wapi?
Wa Frank. Love aliondoka.
Alienda wapi?
Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi yenyewe kwanza hatujui, kwa sababu ni kitu ambacho tokea alivyoondoka hamna mtu anayemfuatilia.
Yes.
Kwa hatujui kama akaenda kwa ameenda kwa wazazi wetu kule, hatujui. Kama ameenda kumtafuta mume wangu ili atafute sababu ni nini mpaka kitu kama hiki kimetokea. Kama amerudi kwao hatujui.
Hamjui. Kwa sasa hivi mpo tu hata muelewi nini kinaendelea.
Tupo tu. Kwa sababu hata namba zenyewe tumebadilisha ili asitusumbue huyo Love. Sitaki kabisa msumbue Frank.
Lakini si unatambua kama ni alikuwa ni mke halali Brother Frankie?
Naam.
Love ambaye alikuwa ni mke wako mwanzo kabla ya wewe kumuoa dada yako, ulimlipia mahari?
Yeah, sure. Mpaka harusi tulifanya na ndoa ilikuwa ni kubwa kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Na washenga nini walikuwepo?
Yeah, sure.
And this time mnatuambia kwamba mnakwenda kufanya ndoa ya pili.
Yeah.
Inafanyikaje hiyo ndoa ya pili na watu ni wale wale?
Talaka zote zitatolewa.
Na ndo maana anataka mke wangu hapa na yeye akachukue talaka kwa mume wake.
Kwa mume wake.
Na mimi kisha akishafanya hivyo kisha nami nifanye hivyo hivyo kwa mke wangu, nampa talaka, tunafunga ndoa.
Yaani kilichobakia sasa hivi ni talaka. Na mimi
Talaka sio kazi mzee.
Ni fasta tu.
Chafu sana.
Na kwa kweli ni rahisi kumwandikia.
ni peni tu natafuta hapa.
Sasa kwa huyu kuandikiwa si mpaka apende mume wake?
Anaenda kudai talaka.
Kwa nini asipende?
Okay, sawa. Unajua nini?
Katika desturi za Kiafrika, swala la mwanamke kuweza kuolewa ni lazima mwanaume atoe nini? Atoe mahari. Tunakubaliana na hilo wote, Brother Frank na Sister Eva.
Eh.
Nani ambaye atakwenda kutoa mahali kati yenu ninyi wawili?
Ndio maana nimekwambiaje wazazi wananunuliwa. Wazazi wetu sisi wasipotupa sapoti, sapoti tunaipata hata kwa upande wa pili. Unaelewa?
Lakini kwa nini msifanye tu kuwatii wazazi? Brother Frank aende akatoe mahali tu kwa mama, mama nimekuja kumlipia dada yangu mahali, nataka kumuoa. Kwa nini asifanye hivyo tuone?
Kwa sababu gani? Mimi sitaki nikwambie kwa sababu gani. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi sio kama taarifa hawana. Unaona? Lakini inawezekana wao kwao kile kitu hawajakipokea. Sijui unaelewa. Sasa wao wametukalia kimya na sisi tuna jambo letu na sisi hatuwezi kuongea kule nyumbani moja kwa moja, unaona?
Moja kwa moja. Ila
Ila kwa sababu hela tunazo, tunaweza kununua vitu vingi. Unaona? Watu wananunuliwa, mama wananunuliwa. Kuna watu leo hawana watoto ujue. Ukienda kumwambia mama leo nataka uwe usimame kwenye harusi yangu, wewe mama yangu, nadhani anakukatalia.
Hapana.
Sasa kipi kinachokosekana?
Lakini Sister Eva, si unajua kwamba kila kitu kinanunuliwa lakini furaha hainunuliwi.
Wewe furaha inanunuliwa. Asikwambie mtu ndugu mtangazaji.
Au ndo wale wanasema furaha kweli hainunuliwi, lakini ukikosa pesa furaha yenyewe haipo.
We, furaha eh?
Lakini mimi nahisi kama hainunuliwi bwana. Hainunuliwi furaha.
Ehe.
Yaani utainunua kwa muda tu. Yaani ile ya kununuliwa inakaa kwa muda inapotea. Lakini ile ya kudumu, ile ya kuitafuta mwenyewe unakuwa nayo ya kudumu, yani haipotei, haina muda, haina time limit hiyo.
Eh.
Kwa nini usifanye kitu ambacho ni cha heri zaidi bwana?
Ambacho kitafurahisha wazazi au?
Kiwafurahishe wazazi bwana.
Hapo sasa ndugu mtangazaji unakuwa unakosea kwa sababu gani? Mimi mpaka nimekuita, umekuja hapa kunioji. Sinatumia hela zangu. Eh?
Yes, na umenipa mpunga kweli wa kutosha wa kueleweka.
Sasa kama natumia hela zangu, basi naweza nikatafuta furaha ya mzazi mwingine na nikamtumia hela zangu vile vile pia nikampa.
Brother Frankie, si unajua kama kuna radhi?
Naam, naam. Ya, zipo.
Sasa huyu anasema mtatafuta wazazi wengine.
Ya.
Huyu dada yako anasema mtatafuta wazazi wengine na mnawaacha wazazi wenu wa mwanzo. Uogopi kitu kama hicho ambapo anaposema dada yako hapa?
Kiukweli mimi naamini bwana, mtu kishafanikiwa kila kitu kinawezekana.
Inawezekana, yes.
Tunaona matajiri wengi, watu wenye pesa wanavyofanya, wanafanya wanavyotaka.
Yes.
Kwa hiyo naamini kabisa kwa kuwa mimi na mimi pia nina pesa, naweza kufanya ninachotaka.
Chochote yani.
Kwa hiyo sina wasiwasi na nina imani kabisa kila kitu kitaenda sawa.
Kila kitu kitaenda sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Katika familia yenu nyie, ukiachana na dada Love na ukiachana na brother Frank, kuna brother na sister wangapi ambao wapo? Sister Love hapo.
Dada ni mimi tu, kaka ni huyu na mwingine.
Huyu na mwingine.
Msichana ni mimi.
Dada ni wewe tu. Vipi? Hauna mama mdogo mwenye mtoto wa kike labda?
Wapo.
Wapo. Okay, sawa. Tuliache hapo. Tuje hapo. Wako kaka wawili. Yupi mkubwa yupi mdogo kati ya huyu na mwingine?
Huyu ndo mkubwa.
Huyu ndo mkubwa, mwingine mdogo. Vipi, kwa nini hata usimpende hata yule mwingine basi?
Mimi nimeangalia rangi, maana naona kama katuzidi.
Ni huyu ana rangi chocolate nyeupe, mwingine kawazidi.
Nyeupe. Huyu ndo kazidi rangi.
Brother Frank bwana, huyu anasema kuna mama mdogo ana watoto pale bwana wa kike, vipi? Kwa nini usiwapende hata wale wengine uje kwa Sister Eva hapa?
Mapenzi, unajua mapenzi ni moyo. Ya, ni moyo. Kwa hiyo mimi moyo wangu ndo umedondokea kwa Sister Eva.
Katafuta furaha, katafuta furaha.
Kwa hiyo ungedondokea kwa mtoto mama mdogo isingekuwa pia tatizo.
Okay, kuna watu wanatazama sasa hivi na kati hao wanaowatazama ni mtu na kaka yake watakuwemo humo, ni mtu na shemeji yake watakuwemo humo,
Ya. Ya.
Ndio.
ni mtu na rafiki yake watakuwemo humo, ni mtu na mama yake watakuwemo humo pia.
Ndio.
Hao unawaambiaje katika swala zima la mapenzi kama haya?
Wao waendelee kuwa watazamaji na wasikilizaji. Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu gani? Sio sisi tu ndo tumeanzisha. Kuna hadi wengine wameanzisha. Ungetuuliza labda kabila letu linaruhusu.
Kabila lenu linaruhusu? Ngoja nikuulize sasa.
Kabila letu linaruhusu? Basi linaruhusu.
Linaruhusu. Kwa hiyo fresh kabisa.
Yaani hata bila kipingamizi.
Kabila gani vile kwanza au siri hiyo? Tuachane naye.
Hiyo siri ndani ya mioyo yetu.
Okay, mtazamaji wetu basi uta drop comment yako hapo utuambie kabila gani, maana yeye kagoma kutuambia. Okay. Basi nikuombe uendelee kuwa pamoja nasi. Tumeanza hivi lakini natamani tumalize wote mpaka mwisho. Endelea kuwa pamoja nasi. Next time tutakwenda kuonyesha kabisa maisha ya watu wanaishije. Ni maisha ya furaha. Ujue kilichonifurahisha kwenu Brother Frank ni nini?
Yeah.
Mko na maisha ya furaha sana, as if sio mtu na dada yake. Yaani sio watu ambao mmeolewa kutoka mtu na dada yake. Yaani tofauti kabisa na wale watu ambao waliolewa hivi yani.
Ni kawaida.
Tofauti kabisa yani.
Tuna enjoy.
Kawaida sana bwana.
Mna enjoy yani.
Tena kibosi.
Yaani mpaka mimi natamani yani niwe na mahusiano kama hayo, lakini basi no way out.
Wewe kabila lako linaruhusu.
Kabila langu haliruhusu bwana. Okay bwana. Sema neno moja basi la mwisho Brother Frank hapo, mume wa Sister Eva.
Mimi la kusema ndugu mpenzi mtazamaji na unatusikiliza, hili sio jambo la kutisha wala jambo la kushangaza sana. Ni jambo la kawaida sana, kwa sababu teknolojia sasa hivi inakuwa na maisha yanaendelea.
Sana.
Kwa hiyo vitu hivi vitaendelea huko mbeleni na mbeleni na mbeleni. Kwa hiyo sio, mimi nadhani kabisa ni vitu ambavyo sisi tunavianzisha ambavyo watu watakuja kuvifanya.
Okay, sawa. Okay, Sister Eva hapo, hebu tuambie neno moja la mwisho basi.
Wao wakae kwa kutulia tu, maana jambo ndo limeanza.
Wakae kwa password.
Yaani wakae kwa kutulia. Ila kama wewe la kwako linaruhusu kabila, basi unaruhusiwa.
Okay.
Na kama haliruhusiwi,
Kama aliruhusu, kaa kwa password.
tutakutajia namba za kufungulia.
Yaani huwezi kuumia sana kuhangaika huko na kulingia wakati ndani bwana brother yupo ndani, sister yupo. Kwa nini usifanye mambo yakawa tuna simplify tu?
Kabisa yani, na sio sisi tu peke yetu, wapo watu washaanzisha kibao.
Wapo wengine sema wanajificha.
Usione kama jambo linakushangaza, ili sio la kushangaza. Yaani alishangaza na kwanza linafurahisha.
Okay, sawa sawa bwana. Basi endelea kuwa pamoja nasi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kuturn on notification, bila kusahau kudrop comment yako hapo chini katika comment section. See you the next time.